Dunia ina maajabu ya kutosha sana wapenzi watizamaji, na nasema hivi kwa sababu tumeweza kuona historia ya kijana Eri kutoka nchini Gambia ambayo inasikitisha sana. Kijana huyu ambaye amezaliwa mwaka wa 1999 amekuwa akiishi kama mnyama, huku pia watu wa mtaani kwao wakimfanyia utani kwa ile hali ambayo yupo nayo. Na kwa maelezo ya upana na kwa undani kabisa kutoka kwa mama mzazi wa Eri, anadai kwamba before wamzae Eri walishapata watoto wanne wengine, lakini hawakuweza kulast. Yani baada ya kuzaliwa tu waliishi muda mfupi na kufariki dunia, jambo ambalo liliwafanya wao kama wazazi wajione hawana bahati, na mwisho wa siku wakawa wanaomba Mwenyezi Mungu awajalie hata kiumbe ambacho ni abnormal, kisichokuwa kikamilifu, ili mradi tu kiweze kudumu kwenye maisha yao na wao waweze kuwa na mtoto wa kuita mtoto wao. Lakini pia mwaka wa 1999 mama mzazi wa Eri alipata ujauzito na baadaye kwenda kujifungua kijana Eri. Na wakati anajifungua kijana huyu alikuwa na mwili mdogo sana, alikuwa mdogo kwa umbo, muonekano wake, na madaktari baada ya kumuona tu wakamwambia mama yake Eri kwamba asingeweza kumlea kwa sababu ya mazingira magumu ambayo anaishi, na kijana huyu anahitaji special care, yani uangalizi maalum, kwa sababu tayari alionekana hayupo sawa kisaikolojia na kimuonekano pia. Kitu hiki pia kilimkwaza na kumsikitisha mama yake mzazi kidogo, na akadai kwamba tayari alikuwa ameshamuomba Mwenyezi Mungu kwa muda mrefu sana, na anashukuru tu kwa kumpata huyu mtoto na anaamini ataweza kumlea na atakuwa vizuri tu. Lakini pia kadri siku zilivyokuwa zikienda na wakati anazidi kumlea, alikuwa akizigundua tabia za mtoto wake ambazo si za kawaida, kozi mpaka leo ana umri wa miaka 21 na bado hawezi kuongea hata neno moja. Anachofanya ni kusikia na kuelewa kile ambacho anaambiwa tu. Cause mama yake pia ameweza kujaribu kuwa anamtuma sehemu tofauti tofauti na anakwenda na kuleta kile alichoagizwa,
Yirukanka igenda.
Genzane kariya kavido.
Mhm. Ubu.
Nzanira.
Mhm.
Ibyo byihorere.
Mm. Ah. Bino ni ukuvuga ngo ahangaha urabona ko arabasha kuba yagira gute.
lakini kuzungumza hawezi. Lakini pia tabia nyingine ya ajabu ambayo pia imeendelea kuwashangaza wanakijiji, kijana huyu amekuwa ni mtu wa kujitenga sana na hataki wala kupendelea kujichanganya na wenzie, kwa sababu mara zote amekuwa akijiona kama hafanani na wenzie, kwa sababu mara nyingi anapojichanganya na wenzie wengi wao humshangaa na wengine kumcheka, sometime kumpigia makelele na kumsema kwa vile ambavyo yupo. Ni kijana ambaye kidogo ni wa kitofauti, na wengi wanamuita Jungle Boy, yani kijana wa msituni, kijana wa mwituni, kwa sababu muda mwingi anapendelea kujitenga na kukimbilia msituni ambako anajichanganya na wanyama huku akifurahia maisha akiwa na wanyama. Na mara nyingi sana mama yake mzazi amekuwa akimkimbiza kwa umbali mrefu sana, kwa sababu ni kijana ambaye mara nyingi ana prefer kukaa mwituni ama msituni na sio nyumbani kwa wazazi wake. So inamchukua muda mrefu sana mama yake kumtafuta kijana huyu mara nyingi anapotoweka nyumbani na kusababisha stori ziwe kama zote. Na hata hivyo pia anashukuru Mungu mama yake mzazi Eri kwamba majirani zake wamekuwa wakijitoa mara nyingi sana na kumsaidia kumtafuta pale Eri anapopotea. Lakini pia watoto wa mtaani kwao wamekuwa kama walinzi na mara nyingi sana wamekuwa wakiambatana na Eri na kumkimbiza kila sehemu anayokimbia. Lakini pia Eri ana ajabu lingine la kwamba anaweza kukimbia kwa kasi sana kuliko binadamu wa kawaida, huku akikimbia kilomita 60 kwa muda wa lisali moja tu. Unaweza kuona huu ni umbali mrefu sana na ni kitu ambacho kimekuwa ni cha ajabu sana, kwa sababu sometimes ana act kama nyani na vitu kama hizo. Mama mzazi anasema watu wanapomtenga na kumbagua, sometimes kumuita sio binadamu, anakwazika sana na kuumia, kwa sababu yeye akimtizama kijana wake anamuona yupo kawaida kama watoto wengine, na Kule kumtenga ndo kunamfanya Eri asijisikie huru kuwa karibu na watu, na sometimes ndo maana pia amekuwa akitoroka sana nyumbani na kukimbilia polini ambako anaamini ni salama zaidi kuliko akiwa amejichanganya na watu. Na mama mzazi anadai pia katika kumlea kijana wake anapitia magumu mengi sana, kwa sababu kijana huyu hali chakula cha kawaida kama binadamu wengine, anakula vyakula freshi, yani vyakula ambavyo havijapikwa, na pia ana prefer zaidi kula majani ama ndizi za kuiva za ambazo pia sometimes kwa mama mzazi huyu inakuwa ngumu kumpatia vitu hivi kila mara kwa sababu ya hali ya maisha ambayo anaishi, na imekuwa ngumu sana kumhakikishia kijana wake anapata kila kitu kwa muda sahihi na vile ambavyo anataka. Mara nyingi sana mama huyu amekuwa akijitahidi kumpa mwanaye kitu roho inapenda, sio mara zote anafanikiwa kufanya hivyo kwa sababu mara nyingi hali yake ya kimaisha inakuwa tatizo, na sometimes anapoona hakuna kile ambacho anapewa kwa ajili yake hukimbilia polini na kula majani, na ni jambo ambalo pia linakuwa likiwafanya watu washindwe kukaa naye na sometimes kumtenga, kwa sababu wanaona design fulani kama hafanani na wenzie kwa vile vitu ambavyo ameendelea kuvifanya. Na mama mzazi wa Eri anadai kwamba kijana wake huyu Jango Boy amekuwa pia akipikiwa chakula na kuwekewa kwenye sahani, anaweza asikile kabisa, na mama anaweza akakikuta kama alivyokiandaa. Kitu hiki pia kimekuwa kikimsikitisha, na anadai toka amemzaa kijana wake Eri hakuwahi kumpeleka shule kwa sababu daktari aliyemzalisha alimwambia kijana wake hawezi kusoma kwa sababu hana uelewa na hawezi kuchanganua mambo, hana akili kama za binadamu. Yaani anaweza kuwa na akili za kimaisha lakini sio za yeye kwenda darasani na kusoma kisha kujichanganya na wenzie kwa sababu ya kile kitu ambacho ni cha kiutofauti yupo nacho. Na toka amemzaa hajawahi kumpeleka shule, amekuwa akimlea tu nyumbani na kuishi naye kama kawaida, kama dawa. Na kwa mujibu wa madaktari wanadai kuna vitu ambavyo vinapungua kwenye akili zake na ndivyo vinamfanya asiweze kufafanua mambo, kujua hiki ni hiki na kile ni hiki, lakini pia ndo sababu hawezi pia kuzungumza. Ni mtu ambaye anazungumza kwa vitendo tu na wala sio maneno. Lakini mama mzazi anasema anamshukuru sana Mungu kwa kupewa kiumbe huyu, kwa sababu mpaka hapo alishahangaika sana baada ya kuzaa watoto wanne wote wakifariki wakiwa katika umri mdogo, na ndipo alipoweza kumwomba sana Mwenyezi Mungu finally aweze kumsaidia hata kwa kiumbe ambacho hakieleweki, ili mradi tu na yeye aweze kuwa na mtoto wa kuita wa kwake. Toka amempata Eri amekuwa akipata matatizo sana, cause mara nyingi sana amekuwa akipata tabu ya kumtafuta Eri pale anapotoroka nyumbani, cause anafanya hivyo mara nyingi sana, na hiyo ni kwa sababu mara nyingi anakuwa hayupo comfortable kuishi kwenye mazingira ya watu na ana prefer zaidi kukaa polini peke yake pasipokuwa na watu. Pia wananchi wanamsaidia sana mama Eri katika kuhakikisha Eri anakuwa karibu na wao na kuwa vile ambavyo wao wanataka. Kazungumza mambo mengi sana huyu mama na ametia huruma sana kiasi cha mimi pia kunisikitisha na nikashindwa kuamini kama vitu hivi vinatokea, lakini pia haya ni maksudi ya Mwenyezi Mungu na tuweze kushukuru kwa kila jambo. Kwa hayo machache naomba ni sign out, lakini pia nikusihi mtizamaji, endelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kupewa taarifa chochote kile kipya kitakapotufikia. Like, comment na share pia utakuwa umetisha sana. Tukutane muda mwingine, mimi na sign out, kwa heri.